العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري.
Naam, tumetangulia kusema kwamba
نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز.
warithi wenye haki ya mirathi iliyoachwa na marehemu jumla yao ni 25, wakiwa wanaume 15 na wanawake 10. Kwa hivyo leo ni zamu ya kuwajua warithi upande wa wanawake wanaostahiki hiyo mirathi iliyoachwa na marehemu. Wa kwanza kabisa ni binti aliyezaliwa na marehemu, yaani sio wa kulelewa wala wa kupanga kwamba huyu nimemfanya mtoto wangu, tena awe amezaliwa ndani ya ndoa na sio nje ya ndoa. Wa pili ni binti wa mtoto wa kiume na kariri, binti wa mtoto wa kiume wa marehemu. Usije ukaona ni sawa na yule binti wa mtoto wa kike wa marehemu. La, huyu hayumo. Tunasema huyu ni mjukuu, yani wa kike, lakini anayetokana na mtoto wa kiume wa marehemu. Watatu ni mama mzazi. Wanne ni bibi mzaa mama, na hata ikiwa ile nasab imekwenda juu, kwa mfano bibi wa mbali, lakini wote kati yao ni wanawake. Huyo ni wanne. Watano ni bibi mzaa baba. Wa sita ni ndugu khalisa wa baba na mama, ndugu wa kike khalisa wa baba na mama na yule marehemu. Wa saba ndugu wa kike wa baba mmoja na marehemu. Wa nane ni ndugu wa kike wa mama mmoja na marehemu. Wa tisa ni mke wa marehemu wa ndoa sahihi kisheria. Wa kumi, ingawa sasa hivi hakuna tena mambo ya kumilikiana, kuna mtumwa na kuna bwana na kuna mtwana na kuna mjakazi, lakini katika zama hizo si vibaya kujua ile sheria kwamba wakati mambo hayo yalipokuwepo na sasa hivi hayapo tena, ni kwamba yule bibi alimpa uhuru mtumwa wake au mjakazi wake, na ikawa yule mtumwa au mjakazi hana mrithi hata mmoja, basi atakumbukwa huyu bibi aliyompa ule uhuru yule mtumwa, na hicho kitendo kinaitwa alwala, kama tulivyoona katika warithi wa kiume. Na maulamaa hawakukubaliana juu ya rai moja, wako wanaosema la, hapana uhusiano wa damu wala ndoa, kwa hivyo hapa haingii, na wako wanaotoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutakapofika tutaeleza kinaga ubaga haya masuala, lakini sasa hivi tunakwenda kwa mukhtasar, kwa ufupi, ili tuweze kuiwepesisha hii darsa ya mirathi. Tanbihi nyingine baada ya kuyajua hayo yote ni kwamba hawa warithi wote wakikusanyika pamoja, kama tulivyosema kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake vile vile, hawezi kwa pamoja wote mara moja wakarithi, kwa sababu wana haki tu, lakini atatizama yupi aliyokuwa karibu zaidi na maiti. Na kwa hapa watu watano haiwezekani kunyimwa mirathi kwa namna yote. Wa kwanza ni mke wa maiti, na kariri Mke wa marehemu ni lazima apewe haki yake, na kuna dhulma hutendeka, akapunjwa, akaonewa, ikawa kama yeye labda anapewa zawadi au anagaiwa, na mara nyingine huambiwa akafukuzwa katika pahala. Hili halikubaliki. Tumeligusia vizuri darasa ya mwanzo. Lakini mtu mwingine ni mama, naye vile vile, isipokuwa kwa wale ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu, na lazima tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu suala la mirathi zimekuja dondoo nusus. Ukisoma surati Nisa aya ya 11 mpaka 12, aya 176, basi utaona uzito wake. Baada ya hapo ni kwamba kuna binti, yani mtoto wa kike wa marehemu, naye ana haki iliyotajwa kwa nas ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoka binti, ni binti wa mtoto wa kiume wa marehemu, yaani ni mjukuu, na haijalishi hata wakaja vitukuu, lakini sharti waungane na maiti kupitia wanaume na sio wanawake. Mama tumesema kwanza mke, wa pili mama, wa tatu binti, wa nne binti wa mtoto wa kiume wa marehemu. Halafu watano ni ndugu khalisa wa marehemu, ndugu khalisa wa kike wa marehemu. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumekamilisha ile idadi ya warithi wetu ambayo tumesema ni 25, na biidhnillahi taala tutampitia mmoja baada ya mwingine, vipi anarithi kwa wepesi, kwa ulaini, na biidhnillahi taala kama utakuwa mtulivu kutokana na mbinu tunayotumia na njia tunayotumia ya kuwepesisha na kuharakisha, basi utaielewa mirathi, ndugu msikilizaji. Lakini nasema lengo kubwa sana ni kuzuia dhulma na kuona haki zilizopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala zinatimizwa na hakuna anayechezea haki hii, na mtu aogope yale ambayo yametajwa katika surati Nisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza akasema ile suala baada ya kutaja ule ugavi pale pamoja amesema faridhatan min Allah inna Allah kana aliman hakima. Hilo ni jambo la lazima kutoka kwa Mwenyezi Mungu Allah moja kwa moja. Inna Allah kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mwenye kujua na ndiyo mwenye hikma. Kwa hivyo akajitokeza mjuaji, akapita huku na kule, akaizunguka mirathi mpaka akawanyima haki. Jamani, tukumbuke, ikiwa mtu kupunja sio kunyang'anya, ana adhabu kubwa. Anasema Mwenyezi Mungu, wailul lilmutaffifin, adhabu kali itawafika nani? Wenye kupunja. Sikwambii mtu leo amnyang'anye mrithi ambaye kapewa haki hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma mbele katika surati hiyo hiyo inaelezea mambo ya mirathi, tilka hududullah, hiyo ni mipaka Mwenyezi Mungu, yani asithubutu mtu kuichupa wala kuizunguka wala kuifanyia hila. Waman yuti llaha wa rasulahu, faida gani ya mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mjumbe wake? Allah asema na yeyote atakayemsikiliza Allah na mtume wake, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, atamuingiza katika pepo ambayo inapita kando yake mito, khalidina fiha, wakae humo watu hao milele. Allahu akbar. Wadhalika alfawzu alazim, na huko ndio kufaulu kweli kweli, ndio mtihani umeshachupa. Waman yasi llaha wa rasulahu, na yule ambaye atamkiuka Mwenyezi Mungu na kumpinga na mtume wake, wayataadda hududahu, asijali akairuka hiyo mipaka, yudkhilhu naran khalidan fiha, atamtia motoni akae humo milele. Walahu adhabun muhin, na atakuwa na adhabu yenye kumdhalilisha. Si alitaka mali hapa atukuke, adhulumu, ajifanye mwamba.
Ndugu Islam, lengo ni kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa mukhtasar, tufikie hapo mpaka darsa inayokuja biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.